بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jalla, tunaendelea na darsa yetu ya tauhid, ikiwa ni kitabu Al-Irshadu ila Sahihi al-I'tiqadi cha Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala. Leo tunaanza kuizungumzia aina ya pili ya ushirikina ambayo ni ashirku al-asgharu, ushirikina mdogo. Wameafikiana wasomi kwamba ushirikina umegawanyika sehemu mbili, ashirku al-akbaru wa shirku al-asghar, ushirikina mkubwa na kigawanyo cha pili ushirikina mdogo. Na kuna tofauti vile vile kwenye hukumu kati ya yule ambaye atamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ushirikina mkubwa na yule ambaye atamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ushirikina mdogo. Qala hafidhahu Allah, الشرك الأصغر ينقص التوحيد ويخل به. Ushirikina mdogo unaipunguza tauhidi na unaiharibu tauhidi. Pamoja na kuwa mtu hatoki katika Uislamu kikamilifu, lakini vile vile tauhidi yake itakuwa na dosari pale ambapo atafanya mambo ambayo yanaitwa kuwa ni ushirikina mdogo. Wa hunaka ashiyaun min ash-shirki al-asghar, na kuna mambo ambayo yanaingia kwenye ushirikina mdogo. Hadharana minha Allahu wa rasuluhu, mambo ambayo Allah ametutahadharisha na mambo hayo, lakini vile vile mtumewe sallallahu alayhi wa sallam ametoa tahadhari vile vile. Siyanatan lilaqida, na hii tahadhari inakuja kwa ajili ya kuilinda itikadi sahihi, wa himayatan litauhidi, na kwa ajili ya kuihami tauhidi ili ibaki salama. Liannaha, kwa sababu hayo mambo ambayo yanaitwa kuwa ni ushirikina mdogo, tanqusu tauhid, yanaipunguza tauhidi ya mja, wa rubbama tajurru ila shirki al-akbar, na huenda yakampelekea yule atakayefanya kuingia katika ushirikina mkubwa. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah washirika ile hali nanyi mnajua. Mnajua nini? Mnajua kwamba Allah hana mshirika. Fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Allah washirika katika aina yote ya ibada. Kama ni sala, mswali kwa ajili yake pekee. Kama ni dua, mumuombe yeye pekee. Kama ni kuchinja, mchinje kwa ajili yake tu. Kwa hiyo katika ibada yoyote msimfanyie Allah mshirika. Wa antum ta'lamun, ile hali nyinyi mnajua kwamba Allah ni mpweke na hana mshirika katika lolote vile. Aya hii wanachuoni wanaifasiri kwa ushirikina mkubwa, lakini vile vile wanaifasiri kwa ushirikina mdogo. Yani aya inakataza aina zote za ushirikina, kwa kuwa mwisho wa siku ushirikina uwe mkubwa ama uwe mdogo ni kumjalia Allah mshirika katika kile ambacho unakifanya. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma fil aya, Ibn Abbas anasema katika kuifasiri aya hii, Allah amuwie radhi yeye pamoja na mzaziwe, Al-andadu, muradi wa neno al-andad katika aya huwa shirku, ni ushirikina ambao akhfa min dabibi namli, umefichika zaidi kushinda sauti za nyayo za sisimizi. Wakati sisimizi anatembea, sidhani kama yupo ambaye anaweza kusikia sauti ama mlio wa nyayo zake wakati anatembea. Kwa hiyo anasema al-andad ni aina ya ushirikina ambao umejificha kushinda sauti ya nyayo za sisimizi. Ala safatin sauda, tena sisimizi anayetembea juu ya jabali jeusi. Safat ni hajarun amlas, ni jiwe ambalo liko smooth. Ala safatin sauda, sisimizi anayetembea juu ya jabali jeusi. Fi dhulmati llaili, tena kwenye giza la usiku. Sisimizi hata akitembea mchana huwezi ukasikia sauti za hatua zake. Sasa washiria mbali atembee usiku tena juu ya jiwe jeusi, ina maana huyu atakuwa amefichika mno kwa binadamu. Sasa kuna ushirikina ambao umefichika kushinda kufichika kwa sauti za nyayo za sisimizi. Wa huwa an taqula, na ushirikina wenyewe ni kusema mathalan, wallahi wa hayatika ya fulani wa hayati, na apa kwa jina la Allah na kwa uhai wangu, au kwa uhai wa fulani, kwa uhai wako na kwa uhai wangu vile vile. Na apa kwa jina la Allah na kwa uhai wako na kwa uhai wangu. Taban, aina hii ya ushirikina inawezekana kwa mfano huu katika jamii yetu, inawezekana hili halipo, mtu kuapia uhai wake au uhai wa mwingine, lakini kadri mifano inavyokuja na sisi itafika sehemu tutaguswa. Wataqul, na kama vile kusema laula kulaibatu hadha la atana lusus, kama sio kijibwa hiki tungevamiwa na wizi au wezi. Laula kulaibatu hadha la atana lusus, kama sio hiki kijibwa ambacho kinakaa getini tungevamiwa na wezi. Na haya tunayasema, kama sio huyu mbwa mkwali tusingelala salama. Kwa hiyo mbwa wewe ndio kakulinda usiku kucha. Haya ni maneno ambayo yanajiri katika ndimi zetu na ni maneno ya ushirikina. Ndio maana akasema ushirikina huu umefichika kushinda zilivyofichika ama ilivyofichika sauti ya nyayo za sisimizi wakati anatembea. Walaula albattu fi dari la atana allusus, na lau ingelikuwa si batta tuliye naye ndani ya hii nyumba tungelivamiwa na wezi. Haya, bata naye kwenye ulinzi anahusika vipi? Bata, wanasema bata anaona sana, bata ana macho makali, kwa hiyo anamtumia pia kwenye ulinzi. Anapoona mtu ambaye si wa kawaida anatoa sauti. Sidhani kwa Tanzania tunamtumia bata kwenye ulinzi, na inawezekana watu wakaona bata ni uchafu, lakini kuna watu bata amepewa sekta muhimu katika maisha yao. Walaula albattu, kwa wale wanaotumia bata wanaweza kusema kama si huyu bata basi tungevamiwa na wezi. Washamfanya bata kuwa ni mlinzi. Wa qawlu rajul li sahibihi, na mtu kusema kumwambia mwenziwe masha Allahu wa shi'ta, masha Allahu wa shi'ta, hichi kilichotokea ndicho alichokitaka Allah na ndicho ulichokitaka wewe. Haya ni maneno vile vile ya ushirikina. Wa qawlu rajul, na maneno ambayo mtu anaweza kuyasema, mfano laula Allah wa fulani, lau si Allah na fulani basi ingetokea 1 2 3. Haya na sisi tunayo, kama si Allah na wewe sidhani kama ningefika hapa nilipo. Nakushukuru sana, umenisimamia masomo yangu vyema mpaka leo nimehitimu na mimi nimekamata degree ya awali. Kama si Mungu na wewe nisingefika hapa. Kwa hiyo haya ni maneno yaliyo wazi kwamba huyo bwana aliyekusaidia mdhamini wako na Allah wote ni sawa. Na hili si sahihi katika itikadi. Sio maana usiwashukuru watu, lakini tutafundishwa jinsi gani unatakiwa ushukuru. La taj'al fiha fulanan, hadha kulluhu bihi shirk.
Anasema maneno yote haya ni maneno ambayo yana ushirikina. Taban baadhi ya ibara inawezekana kwetu ni mashuhuri na baadhi ya ibara kwetu si mashuhuri, lakini zinatumika kwenye jamii nyingine na ni ibara ambazo zinamuingiza mtu katika ushirikina. Mwisho wa maneno ya Ibn Abbas, rawahu Ibn Abi Hatim. Qala hafidhahu Allah, faqad bayyana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna hadhihi al-ashya min ash-shirk. Ibn Abbas amebainisha kwamba haya mambo aliyoyataja yanaingia katika ushirikina, wal muradu bihi ash-shirku al-asghar, na aina yenyewe ya ushirikina ni ushirikina mdogo. Kisha akasema wal aya ammatun tashmalu ash-shirka al-akbar wash-shirka al-asghar, na hii aya iliyotangulia fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, aya hii imekusanya aina zote mbili za ushirikina, yani ushirikina mkubwa pamoja na ushirikina mdogo. Fa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma nabaha bihadhihi al-ashya bil adna. Ibn Abbas kwa kutaja haya mambo ambayo ni ushirikina mdogo ametoa utanabahisho kwa kutaja aina ya ushirikina ambayo ni ushirikina mdogo, ala al-a'la ni utanabahisho juu ya ushirikina mkubwa. Yani ikiwa haya aliyoyataja yanaingia kwenye aya, maana yake makubwa zaidi ya haya ni aula zaidi kuingia kwenye aya. Kwa hiyo akataja kidogo akiashiria kwamba kama kidogo kinaingia kwenye maana ya aya, basi kikubwa zaidi ya hiki ni aula zaidi kuingia kwenye maana ya aya. Kwa hiyo hii at-tanbihu bil adna ala al-a'la. Qala wa li'anna hadhihi al-alfadh, na Ibn Abbas ametoa tafsiri hii kwa sababu hizi lafdhi alizozitaja tajri ala alsinati al-kathiri minan nas, ni lafdhi ambazo zinatembea kwenye ndimi za watu wengi, imma jahlan au tasahulan. Wengine wanayasema haya maneno kwa kutokujua au wengine kwa kuchukulia kawaida tu kwamba twasema hakuna nongwa, hakuna tatizo, ndiyo mazoea. Lakini ni maneno hatari sana katika itikadi ya Muislamu. Kama si wewe labda mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama si wewe mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama si wewe mheshimiwa diwani, tungekuwa tushakufa sisi. Lakini kwa juhudi zako sasa hivi tuna maji hapa. Yaani uhai wako uko kwenye mkono wa mkuu wa mkoa, ndio tafsiri yake, uko kwenye mkono wa mkuu wa wilaya mathalan. Ile hali wanachofanya wao ni asbabu, lakini mfanzaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Zipatikane sababu zote, Allah akitaka udidimie utadidimia. Zipatikane sababu zote za kudidimia, lakini Allah akitaka usididimie utabaki kuwa uko juu na hutodidimia. Kwa hiyo haya maneno ambayo Ibn Abbas ameyataja ni maneno ambayo watu wengi huyatumia na si maneno salama katika upande wa tauhid. Hii ilikuwa ni kuizungumzia shirkul asghar kwa ujumla wake. Kisha shekhe anaanza kutaja baadhi ya vipengele kimoja baada ya kingine ambavyo vinaingia kwenye ushirikina mdogo, na hivi vipengele wengi wetu tumo humu. Qala wa min hadhihi al-ashya, na miongoni mwa vitu ambavyo vinahesabika kuwa ni ushirikina mdogo, alhalfu bighairi llahi azza wa jalla, ni kuapa kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiapo maana yake ni kuonyesha uzito kwenye jambo kwa kumtaja mtukufu kwa namna maalum, ndiyo kiapo. Na haifai kuapa isipokuwa kwa majina ya Allah au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa chochote kile akitakacho. Akitaka kuapa kwa jua ataapa, vyote ni viumbe vyake. Akitaka kuapa kwa mwezi ataapa, kwa ardhi ataapa, kwa mchana ataapa, kwa usiku ataapa, kwa milima, majabali, bahari na mabonde. Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Ijapokuwa baadhi ya watu wamejipa tabu katika viapo vya Allah, Wakavitengenezea taawil kwamba kila unapoona washamsi wa duhaha mathalan, wanasema hapa kuna hadfu taqdiruhu wa rabbi shamsi wa duhaha, wadhuha mathalan wa rabbi duha, wasafati safa wa rabbi safati safa. Lakini hadha ta'wilun ba'id. Kutumbukiza ile neno rabbi ni kujipa tabu. Ibaki kwamba Allah ameapa na jua, ameapa na jua. Tusijifananishe sisi na yeye, kwa kuwa kwetu haifai kuapa isipokuwa kwake, na yeye basi ibaki hivyo hivyo. La. Kwa hiyo kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linaingia katika ushirikina, na hili lilikuwa limekithiri sana kwa Waarabu. Sisi kwetu huku Uswahilini kuna kiapo kile haki ya Mungu, kuna haki ya Mungu na Mtume. Mwanzo ilikuwa haki ya Mungu na Mtume, watu wakastaarabika staarabika, ikabaki haki ya Mungu tu. Sasa hii haki ya Mungu tunayoapa kwayo ni haki ipi? Sijui. Ma haqullahi ala alibad? Ha? Haki ya Allah kwa waja wake ni ipi? Eh? Ni kumwabudu. Na ibada si ni kiumbe? Ibada kiumbe au sio kiumbe? Eh? Ibada si ni matendo ambayo tunatenda au maneno ambayo tunasema, na vitendo vyetu vimeumbwa na maneno yetu pia yameumbwa. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, ili msipate tabu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Wal Imam al-Bukhari ana kitabu amekiita Khalqu Af'al al-Ibad. Kwa hiyo kama haki ya Mungu ndio hiyo ibada, ina maana si itakuwa tunaapa kwa ibada, hatujamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, tunaapa kwa kiumbe. Sasa nyinyi ambao mnaapa haki ya Mungu, baadaye mtanieleza mnaikusudia haki gani, ili tuone uhalali wa hiki kiapo. Taban kuna ta'wil, kuna mara inawezekana haki ya Mungu ikawa ni kiapo sahihi, na kuna mara haki ya Mungu inawezekana ikawa si kiapo sahihi. Ikiwa haki ya Mungu kwa tafsiri hii kwamba haki ya Allah ni kuabudiwa, kiapo hiki itakuwa si sahihi, sababu itakuwa tumeapa kwa kiumbe. Lakini ikiwa haki iliyokusudiwa kama dhakara ulama ni kustahiki Allah kusifika na sifa njema, haki ya Allah kusifika na sifa njema, ina maana hapo itakuwa tumeapa kwa sifa zake na hicho kiapo ni sahihi. Kwa hiyo hiki kiapo kinahitajia tafsiri ili kikae sawa. Hivyo basi aula zaidi kuachana na hiki kiapo kwenda katika viapo ambavyo havihitaji maswali wala ufafanuzi. Ukisema wallahi wabillahi watallahi, hiki si kiapo ambacho kinahitajia utuelezee umekusudia nini, tofauti na haki ya Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo wanachuoni wamelieleza hili kwa tafsiri hizo mbili, inategemea na kile ambacho amekukusudia huyo ambaye anaapa kwa haki ya Mungu. Je, ni haki gani hiyo? Alhalfu bighairi llahi azza wa jalla wa huwa shirkun. Sheikh anasema na kuapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla ni ushirikina. Kama rawa amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam annahu qala, kama anavyosimulia amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab kutoka kwa mjumbe wa Allah bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka. Man halafa bighairi llah, yoyote ambaye ataapa kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad kafara au ashraka, huyo amekufuru au ameshirikisha, au amekufuru au ameshirikisha. Nini maana ya hizi au? Qala wa qawluhu faqad kafara au ashraka, na maana ya maneno ya Mtume aliposema amekufuru au ameshirikisha, yahtamilu an yakuna hadha shakkan min arrawi, inawezekana ikawa hii ni shaka kwa yule mpokeaji kwamba je, Mtume amesema faqad kafara au amesema faqad ashraka. Inawezekana ikawa Mtume kasema moja, lakini aliyepokea alikuwa amesahau ni lipi kati ya haya mawili, kwa hiyo akataja yote kwa akiba. Wayahtamil an yakuna au bi maana alwaw, na hii au inawezekana maana yake ikawa ni maana ya wau, yani ni kiunganishi hiki na hiki vyote.
Fayakunu qad kafara ashraka, ikiwa au kwa maana ya wau kiunganishi, tafsiri ya hadithi itakuwa atakayeapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufuru na ameshirikisha. Ina maana yote mawili yanamhusu. Wayakunu min al-kufri alladhi huwa duna al-kufri al-akbar kama annahu min ash-shirki al-asghar. Na huu ukafiri unaokusudiwa si ukafiri mkubwa, ni ukafiri mdogo, kama ambavyo ushirikina unaokusudiwa si ushirikina mkubwa, bali ni ushirikina mdogo. Taban, kiapo ni kitu cha kuwa na tahadhari nacho. Mtu usiwe mwepesi sana wa kuwapia. Limetokea kidogo, haki ya Mungu, wallahi tena haki ya nani vile, eh? Pia tunaapa kwa viapo hivyo, haki ya nani vile, sijui nani, wengine mama yangu ndo kaapa kwa mama yake. Viapo hivi havina shaka kwamba ni viapo batil, havifai. Mama yangu, baba yangu mzazi, hata kama hujaweka neno na hapa kwa jina la mama yangu, lakini unaposema mama yangu vile tunajua ndo unaapa tena. Kuna takdiri huko nyuma ambayo imefutwa kwa ajili ya kuondoa ukakasi, yani ahlifu bi ummi, ndiyo maana yake, na hapa kwa jina la mama yangu. Viapo hivi ni viapo ambavyo tumerithi kutoka kwa wasiokuwa Waislamu na hatimaye vimetuathiri. Na wengine kwenye kiapo mpaka wapige kidole na kitoe sauti, la sivyo kiapo kitaonekana sio sahihi. Haki ya Mungu. Mwingine anaramba na mchanga. Hizi zote mbwembwe, na inawezekana zina tafsiri ambazo si tafsiri nzuri. Mimi nafikiri hii ya kufanya hivi kwamba kama mimi muongo nichinjeni, ni haki ya Mungu. Na ile kuramba mchanga, yani niko tayari kurambishwa mchanga na kuzikwa kama mimi muongo kwenye hiki kiapo. Inawezekana ikawa tafsiri ndio hiyo. Kama watakuwepo wazee ambao waliishi zama za ukoloni wanaweza wakatueleza zaidi walikuwa wanakusudia nini, kwa sababu nafikiri hivi ni viapo vya kale. Kwa hiyo kiapo ni kitu cha maana sana. Sio kila jambo Muislamu unakuwa unaapa. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amewakataza mpaka wafanya biashara kukithirisha viapo kwenye biashara zao. Katika watu ambao hawana kheri ni wale ambao wanauza kwa viapo. Yaani umekwenda tu mtu, bana hii simu shilingi ngapi? 200,000. Nipunguzie basi, chukua hata 150. Ah, wallahi hailipi. Wallahi hata mimi mwenyewe sijanunua hivyo. Nani kakuuliza umenunua shilingi ngapi? Eh? Ndio biashara zetu tunazofanya hizi. Na inajulikana ukisema wallahi umemaliza, sasa nitavembeleza nini? Maana Muislamu ukishaambiwa wallahi na bado huelewi, wewe imani yako pia ina matatizo. Wataka utajiwe nani mpaka uamini kwamba ndiyo sahihi hicho unachoambiwa? Na itakuja hadithi hapa kwamba ukishaambiwa wallahi alafu bado wewe mtata, wewe una matatizo. Sasa wafanyabiashara wamegundua ili gepu kidogo, mmezungumza na ili matatu wallahi. Sasa kama wallahi na hela yako haifiki, wewe ondoka tu pale, usimtie kwenye matatizo. Huyu mfanya biashara akaendelea kuwapa. Na wanawapa ni Waislamu, si ndio? Wanawapa ni wafanyabiashara wa Kiislamu. Haifai namna hii. Albai wa silatahu bil yamini, huyu ni mtu ambaye hana khairi. Taban, kwa kuwa viapo vilikuwa vimekithiri sana kwa Waarabu, vikagawanywa mafungu mawili. Kukawa na viapo ambavyo havina maana, laghu yamini, yani ndio hivi kaa viapo haki ya Mungu, haki ya Mungu, wallahi wallahi, yani haijulikani umeanzia wapi unamalizia wapi wallahi. Pamoja na kuwa haifai, lakini viapo hivi ambavyo mtu vinampitia tu katika ndimi bila kukusudia, wanasema hivi viapo havina hukumu. Lakini kile kiapo ambacho mtu anakusudia kutia msisitizo katika jambo ndio kiapo ambacho kina nini? Kina hukumu. Nini maana ya hukumu? Yani unapoapa kwamba unafanya kitu fulani alafu ikawa kinyume, kiapo hicho unatakiwa ukitolee kafara. La yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, kile kiapo ambacho kimetiliwa msisitizo. Kwa hiyo pamoja na kuwa kuapa rejareja si jambo zuri, lakini ikitokea ile katika mazingira ya watu ndio hivyo, ili jambo kuliacha haraka haraka inakuwa vigumu. Mtu kapenyeza kiapo kile cha ajali, basi hatachukuliwa kwa kiapo hicho.
Lakini tujaribu kulinda ndimi zetu tusiwe wingi wa kuapa. Wala tuti kulla halafin mahin, kulla halaf yani kathira alhalf. Waqad kathura min an-nasi al-yawm man yahlifu bighairi Allah, na katika zama hizi wamekuwa wengi mno wanayeapa kwa asiyekuwa Allah. Kama yahlifu bil amana, kama ambaye anaapa kwa amana au kwa uaminifu. Hivi viapo vya uaminifu inawezekana sisi hatuna, na hapa kwa uaminifu. Au yahlifu bin nabii sallallahu alaihi wasallam, au anaapia kwa mtume. Ndio ile haki ya Mungu na mtume, mtume vile. Hiki kiapo tunacho hiki, mtume vile, ndio umeshaapa hivyo, kiapo hiki hakifai. Au yakulu wa hayati wa hayatika ya fulan, na hapa kwa maisha yangu na maisha yako. Wama ashbaha hadhihi alalfaz, na lafzi nyingine zinazofanana na hizi zote ni matatizo. Waqad sami'na ma warada fi alhadith min an-nahy 'anil half bighairi Allah azza wa jalla. Sheikh anasema na muda si mrefu tumeona hadithi ambazo zinakataza kuwapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, wa'tibaruhu kufran au shirka, na hivyo viapo vinavyoapiwa kwa asiyekuwa Allah vimezingatiwa kuwa ni ukafiri au ni ushirikina. Kwa nini? Lianna alhalfa bishay'i ta'dhimun lahu, kwa sababu kukiapia kitu maana yake ni kukitukuza. Walladhi yajibu an yu'azzama wa yuhlafa bihi huwa Allah azza wa jalla, na ambaye anatakiwa atukuzwe na tuwape kwa jina lake ni Allah azza wa jalla. Walhalfu bighairihi shirkun wa jarimatun udhma, na kuwapa kwa asiyekuwa Allah ni ushirikina na ni dhambi kubwa. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasema kuonyesha uzito wa kuwapa kwa asiyekuwa Allah, la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqan, kuwapa kwa jina la Allah hata kama ni muongo ni nafuu kwangu kuliko kuwapa kwa asiyekuwa Allah hata kama ni mkweli. Hii haina maana kwamba uwape kwa jina la Allah hata katika uongo, haina maana hiyo, lakini maana yake ni kuonyesha uzito wa kuwapa kwa asiyekuwa Allah. Mai qala wa min al-ma'lum anna al-halfa billahi kadhiban kabiratun min al-kaba'ir, na inajulikana kwamba kuwapa kwa jina la Allah ile hali wewe unayapa ni muongo ni dhambi kubwa. Qala lakinna ash-shirka wa huwa al-halfu bighairi Allah, lakini ushirikina ambao ni kuwapa kwa asiyekuwa Allah akbaru min al-kaba'ir, ni kubwa zaidi hilo. Wa in kana shirkan asghara, hata kama ni ushirikina mdogo, lakini madamu ni ushirikina makosa yake ni makubwa kuliko dhambi nyingine yoyote. Kwa hiyo unasemaje? Qala fayajibu ala almuslim an yatanabbaha lihadha, Muislamu anatakiwa atanabahi juu ya hili kwenye kiapo chake, aape kwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Wala ta'khudhuhu al'awaid aljahiliya, wala sitekwe na mazoea ya kijahili. Qala sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume anasema man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, anayetaka kuwapa basi aape kwa jina la Allah, aape kwa Allah au aufyate. Waqala sallallahu alayhi wa sallam, lakini vile vile mtume anasema la tahlifu biabaikum, msiape kwa baba zenu, yani kwa majina ya baba zenu. Wa huna fihi ishkal, hii la tahlifu biabaikum katika viapo ambavyo au katika maneno yanayoweza kufasirika kwa maana ya kiapo ni haya ambayo Waarabu walikuwa wanayatumia kwa baba zao. Yani imekuja katika hadithi kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na mtu fulani akamuuliza baadhi ya mambo ya faradhi, sala, zaka pamoja na mengine. Kisha yule bwana akatoa ahadi kwamba atayatekeleza hayo mambo. Alipoondoka Bwana Mtume akawaambia masahaba, aflaha wa abihi in sadaqa, aflaha wa abihi in sadaqa, kwamba amefaulu. Hii wa abihi inaweza kufasirika kwa maana ya kiapo, yani ukifasiri dhahiri na hapa kwa jina la baba yake amefaulu kama atakuwa ni mkweli katika ahadi yake.
Na Mtume anasema la tahlifu biabaikum, siape kwa majina ya baba zenu au kwa kuwataja baba zenu. Na aina hii ya kiapo imekuja kwenye hadithi. Je, ni ishara kwamba inafaa au vipi? Wanachuoni wanajibu yani utata kama huu kwa namna kadhaa. Namna ya kwanza wanasema inawezekana ikiwa hii itafasiriwa kwa maana ya kiapo, Mtume aliyasema haya kabla ya kuja katazo juu ya aina hii ya viapo. Ikiwa hii waabihi itafasiriwa kwa maana ya kiapo, kwa hiyo tutasema kwamba hii aflaha wabihi bwana Mtume alisema kabla ya kuja katazo la tahlifu, au kabla yeye kukataza la tahlifu biabaikum. Lakini baadhi wanasema hapana, haya ni maneno ambayo Waarabu walikuwa wanayasema na hawayakusudii maana yake. Na yapo maneno mingi ya sampuli hiyo ambayo dhahiri yake ni mbaya, lakini yanasemwa na watu hawakusudii hiyo maana ambayo inaweza ikaeleweka. Mathalan, thakilatka ummuka, thakilatka ummuka, thakilatka ummuka ni neno ambalo ukilifasiri ni kama vile mtu unamwombea mauti ili mama yake aishi na huzuni. Yani faqadatka ummuka, mama yako akukose, kwa maana ufe. Lakini maneno haya dhahiri yake ni hiyo, ila Waarabu walipokuwa wanayasema hawakusudii hivyo, wanakusudia kama vile mshangao, sawa sawa, au maana mfano wa hiyo, hawakuwa wanakusudia matusi. Au wanasema wa abihi kuna hadhfu, yani kuna neno limeondolewa talaban lilikhtisar, kwa ajili ya kufupisha maneno. Aflaha wa abihi, yani aflaha wa rabbi abihi in sadaqa, aflaha wa rabbi abihi in sadaqa. Ala kulli hal, walladhi yadhhar wallahu a'lam, hii tafsiri ya kwanza inawezekana ikawa ndio ina nguvu zaidi ya hapo ya pili, lakini hii ya tatu ni kama vile kidogo ta'wilun ba'id, wallahu a'lam. La tahlifu biabaikum, msiape kwa kuwataja baba zenu. Baba zenu na maana na mama zenu pia, na yoyote katika jamaa zenu, baba yangu vile, mama yangu, au haya yote yanaingia katika katazo. Ila ghairi dhalika min an-nusus allati ta'muruna idha aradna an nahlifa an naqtasira ala al-half billah wahdahu wala nahlifa bighairi. Na hadithi nyingine tofauti na hizi ambazo zinatuamuru na kutuelekeza kwamba tunapotaka kuwapa tuwape kwa kumtaja Allah, wala tusiape kwa mwingine asiyekuwa Allah azza wa jalla. Wayajibu ala man hulifa lahu billahi an yarda, na ni wajibu yule ambaye ataapiwa kwa jina la Allah aridhie. Yani mtu akishapia tu wallahi, basi wewe ridhika na kile ambacho amekiapia, kwamba wallahi nimefanya, basi amini kafanya, wallahi sijafanya, amini hajafanya. Kama ni kinyume, amruhu ila Allah. Sasa katika zama hizi ambazo viapo vimekuwa vyepesi kweli, wanatupa wakati mgumu, pamoja na kuwa kuna hadithi watu watafanya tuache haki zetu kiulaini, ila Waislamu wanatakiwa wajue uzito wa kiapo. Waislamu wanatakiwa wajue uzito wa kiapo. Ndio maana ukirudi katika hukumu nyingi, pakiwa na utata, mlango wa mwisho ni kiapo. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Watu wamepelekana mbele ya kadhi, mtuhumu na mtuhumiwa. Anayetuhumu anaambiwa atoe baina. Wewe unamtuhumu huyu, una ushahidi? Ah, sina ushahidi. Na wewe unatuhumiwa, unakubali hili? Ah, mimi sijafanya hili. Basi apia, wallahi sijafanya, kesi imeisha. Sawa sawa, sema wallahi sihusiki, kesi imeisha. Kwa hiyo hata kama ilivyohukumiwa ni tofauti na dhahiri, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakubadiliki jambo. Hata kama hapa umeapa ukasamehewa, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala msumeno ni ule ule. Ndio maana unaona katika al-li'an, ile wanandoa kulaniana, pale inapotokea labda mume kamkamata ugoni mkewe, Kamfumania, ikamuuma hii, nafanyaje sasa? Wakati unapoona jambo kama hilo, anatakiwa mashahidi wangapi? Mashahidi wanne. Sasa umeona peke yako na ni mke wako yule. Ingekuwa mtu kando unaweza ukamezea, lakini mke wako unamezaje kwa mfano? Na ndio asili ya kuteremka zile aya ambazo zinamfanya mwanandoa yeye mmoja asimame nafasi ya mashahidi wanne, kwa sababu ilitokea kwa sahaba mmoja hii, ameingia nyumbani, jicho kwa pua, hatari inafanyika. Akamfuata Rasulullah, ya Rasulullah, kumetokea matatizo, lakini naogopa nikija rasmi sasa mtataka wapatikane wengine watatu, nao watatu hawapo, alafu na yule mke wangu naishi naye vipi? Basi ndio ikateremka hii aya inayobainisha walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhadau illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, kwamba wale ambao watawanyaka wake zao wakiwa wanafanya hayo mambo na hawana mashahidi isipokuwa wao wenyewe, basi huyo huyo mume mmoja atakuwa nafasi ya mashahidi wanne. Sasa tunahukumu vipi? Tunakuja kwenye kiapo. Manake mtuhumu ni mmoja na mtuhumiwa mke na mume hapa. Hakuna ushahidi, ni hao wawili tu. Kama utamsingizia mtu alafu uko peke yako unakula mijeledi, hata kama umemuona kweli. Sawa sawa. Umemuona mtu kabisa anazini kabisa bila achenga, na tuna kadhi mathalan, ukapeleka hiyo kadhia, unakula bakora ustaz. Angalia Uislamu jinsi ulivyolinda heshima ya mtu, kwamba mpaka aonekane na watu wangapi. Sasa ikishafika wewe unazini na unaonekana na watu wanne, wewe ni hayawani na hamna kuchunguliana jamani. Sawa sawa, kwamba tumeona pale, ngojeni inakuhusu. Mashahidi wanne ambao wote wameshuhudia yale maasi yakifanyika. Sio kwamba tumemuona tu wameingia pale, huko ndani wamefanyaje, hamjui. Mnakula bakora nyote wanne. Kwa hiyo nyote wanne mnatakiwa mlete ushahidi wa kulishuhudia lile jambo. Mke na mume, hili linaweza likawa gumu. Kwa hiyo anasimamishwa. Mume ataapa, wallahi nimemuona mke wangu anafanya 1 2 3. Mwisho Allah amkasirikie na amlani mke wangu ikiwa mimi ni mkweli katika ninayosema. Anakaa chini, anasimama mke. Taban mke akisema sawa, kesi imeisha. Sawa sawa, inaishaje? Anasimamishiwa hadi ambayo ni kuuawa kwa kupigwa mawe. Lakini akikataa sasa, vinakuja viapo. Naye atatoa atazungumza mara nne, na hapa kwa dhamiri sijafanya hiki. Mara ya tano, Allah anilani anikasirikie kama mume wangu ni mkweli. Ina maana huyu katuhumu na huyu kapinga. Lakini angaliwa, kinachoangaliwa ni kiapo tu. Ushahidi mara nne ambao umeambatana na kiapo. Mume katuhumu, mke kakana, hii ndoa inakufa. Hawaoani hawa milele. Pamoja na kuwa kuna mmoja hapa atakuwa muongo, ima aliyesingiziwa, yani aliyetuhumiwa, au aliyetuhumu. Lakini hii hukumu iliyopita duniani kwa namna hii, akhira itakuja katika uhalisia wake. Tumemaliza aje? Tumemaliza kwa viapo, kuonyesha uzito wa nini? Uzito wa kiapo. Na kweli masahaba walikuwa wanajua uzito wa viapo, ndio maana hawakuwa wepesi kila saa, wallahi wallahi wallahi. La, kiapo kina heshima yake. Kwa hiyo kiapo kinapokuwa na heshima, hata wewe ambaye utaapiwa unatakiwa uridhike. Bwana Mtume anasema innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, na nyinyi mnaniletea mashtaka, na huenda baadhi yenu ni wafasaha zaidi kuliko wengine. Inawezekana huyu aliyedhulumu ana ufasaha zaidi katika kutoa maelezo kuliko aliyedhulumiwa. Na tutamalizia kwa viapo. Kwa hiyo yoyote ambaye nitamhukumia hapa duniani Kwamba haki ni yake, ile hali anajua yeye hana hiyo haki, ajue nimemkatia kipande cha moto. Umezungumza maneno vizuri, unajua kwamba umedhulumu, lakini umepanga panga uongo uongo wako umenyoka namna hii, hatimaye ukadhulumu tena mara ya pili katika mahakama. Basi Mtume anasema mimi nitahukumu vile nilivyosikia na kujiridhisha. Ikiwa nimekwenda tofauti sina makosa, nimezingatia utaratibu. Lakini wewe ambaye unajua umedhulumu, alafu hapa tena umekuja kupindisha maneno ukaonekana ndio mwenye haki, nimekukatia kipande cha moto. Leo mawakili nao wanashiriki katika hivi vipande vya moto, yani wanawamegea wateja wao na wao wanachukua fungu. Anajua kabisa huyu ndio kaua. Na nikamwambia wewe usijali, nieleze tu ule ukweli ulivyo, alafu mimi nitajua jinsi ya kupanga. Huyu si anakula moto na wewe? Maana ikiwa huyu ambaye ni mtuhumiwa, ikiwa huyu mtuhumiwa yeye kama yeye anajua anakwenda kinyume na haki, anakula moto. Sasa wewe ambaye unashirikiana naye ili kwa pamoja muwe nje ya haki, mtakuwa mnakula moto pamoja. Ndio maana anasema katika kazi ambazo zina utata ni hii kazi ya kutetea watuhumiwa. Taban ina uzuri wake pale ambapo utakuwa unamtetea mtu ambaye inaonekana anadhulumiwa, lakini wao hawabagui jamani, au wanabagua kwamba wewe bana, wewe hapa kweli umekosea, muogope Allah, kafanye tauba, na mimi nitamwambia hakimu akufunge hata miaka 9 baada ya 4. Huyu atapoteza kazi, soko litamkataa. Maana siku zote kesi za ajabu ajabu ndo zina hela. Kaja mtu kafanya mafirigisu yake huko, naambia hii itakaa tu sawa. Hivi ndio vitu tulivyosomea. Yeye ni mtu ananadi, yeye kasomea kula moto. Sasa kuna kheri gani kwenye elimu hii jamani? Kwamba muda wote wewe unasomea jinsi gani utakula moto mapande makubwa na mapande madogo. Allahu almusta'anu alayhi tuklan. Wayajibu ala man hulifa lahu billahi an yarda, inampasa yule ambaye ataapiwa kwa jina la Allah aridhie. Mtu ameapa kwamba bana wallahi 1 2 3, ridhia. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa billah, atakayeapa kwa jina la Allah, falyasduq, aseme kweli. Wewe unayeapa sema kweli. Sasa angalia hii hadithi ilivyokuja. Kwanza inamnasihi huyu ambaye anaapa. Wewe ambaye unaapa, kuwa mkweli katika kiapo chako. Thumma adhana muadhinun ayatuha al-'iru innakum lasariqun. Walisemaje wale ndugu yake Yusuf? Ayatuha al-'iru innakum lasariqun. Walijibu nini? Ha? Ayatuha al-'iru innakum lasariqun. Jamani nyinyi ni wezi. Ili kuonyesha kwamba wao si wezi, walijibu nini? Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard. Wakajitetea, wallahi mnajua sisi hatukuja kufanya ufisadi katika ardhi, na sisi sio wezi. Kweli hawa watu walikuwa wa kweli, hawa hawakuwa na tabia ya kuiba, lakini ni kamchezo ambao kalikuwa kamepangwa kwa irada ya Allah na hikma ya Allah, kwa ilhamu aliyompa Yusuf, ili Binyamin abaki naye katika mji wa Misri. Sasa wewe unayapa kuwa mkweli katika kiapo chako. Waman hulifa lahu billahi falyarda, na yule ambaye ataapiwa sasa kwa jina la Allah aridhie. Anayeapa awe mkweli na yule anayeapiwa akinaye aridhie. Waman lam yarda falaysa min Allah, na yule ambaye hatoridhia huyo hana chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili, ashirku fil alfadh, ni ushirikina katika matamshi. Kuna baadhi ya matamshi tunayatamka na anatuingiza katika ushirikina, kama ambavyo kuapa kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla kuna muingiza mtu katika ushirikina. Qal wa min ash-shirki al-asghar ash-shirku fil alfaz, na miongoni mwa mambo yanayozingatiwa kuwa ni ushirikina mdogo ni ushirikina ule unaodhihiri katika lafdhi zetu. Mithlu qawli, kama vile kauli iliyozoeleka, masha Allahu wa shi'ta, hivi ndivyo alivyotaka Allah na ndivyo alivyotaka wewe. Baadhi ya watu wanaweza wakavuka mipaka katika kuwasifu viongozi, na haya yanatokea sana kwa viongozi kusifiwa mpaka watu wakawafananisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna baadhi ya viongozi hupenda sifa za aina hii, na hususan wasipokuwa na tauhidi basi inakuwa ndio sababu ya umma kupotea zaidi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alikuwa kiongozi, na alikuwa mara nyingine anamwagiwa sifa kama hizi, lakini alikuwa haachi upenyo. Mtu akija na sifa za ajabu ajabu ambazo zinamtoa katika tauhid, zinampunguzia tauhid, anapiga pini na anatoa marufuku pale pale kwamba hili leo mwanzo leo mwisho, nsilisikie tena. Kwa hiyo miongoni mwa maneno ya kishirikina ni masha Allahu wa shi'ta. Faqad rawa al-Imam Ahmad wa an-Nasa'i an Qatila anna yahudiyan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqal, kuna Myahudi alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, innakum tushrikun, nyinyi ni washirikina. Haya Yahudi amekuwa mtakatifu lini mpaka atutuhumu sisi washirikina? Lakini ngoja tumsikilize. Innakum tushrikun, nyinyi ni washirikina. Kulikoni? Taquluna ma sha Allahu wa shita, mnasema haya maneno ma sha Allahu wa shita. Wataquluna wal Kaaba, na mnaapa kwa al-Kaaba, kwamba naapa kwa al-Kaaba. Ina maana haya maneno huyu Myahudi alikuwa anayasikia kwa watu mitaani. Faamarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha aradu an yahlifu an yaqulu, Bwana Mtume akawaamrisha masahaba wanapotaka kuwapa, kama lazima wahitaji al-Kaaba waseme hivi, wa rabbil Kaaba, na hapa kwa Mola wa al-Kaaba. Hapo itakuwa huja hapa kwa al-Kaaba, umeapa kwa nani? Kwa Mola wa al-Kaaba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yaqulu, lakini vile vile akawaamrisha waseme masha Allahu thumma shi'ta, kwamba kilichotokea ndicho alichotaka Allah kisha na wewe ukataka. Sio alichotaka Allah na wewe, ametaka Allah kwanza kisha na wewe ndio ukataka, ipatikane thumma, kisha. Ndio maana utakuta wale wanaojielewa hata wanapotoa shukrani, tunamshukuru Allah kisha tunakushukuru mheshimiwa fulani, kisha sio tunamshukuru Allah tunakushukuru na wewe. Hii itakuwa ina matatizo. Kwa hiyo tuwe makini katika maneno ambayo inawezekana baadhi yetu akayaona kuwa ni ya kawaida. Mtume akamwambia semeni masha Allahu thumma shi'ta, kwamba kweli binadamu anataka lake, lakini lake huja baada ya lile linalotakwa na Allah kutokea. Kwamba wewe makadirio yako kwamba pasinyeshe mvua baada ya isha ili ufike nyumbani salama kwa kuwa unatembea kwa miguu, ikatokea hivyo, ulikuwa unataka hivyo, ikatokea hivyo, lakini huu utashi wako uko chini ya utashi wa Allah, kwamba Allah ametaka iwe hivyo ndio maana imetokea hivyo, lakini utashi ule uliafikiana na utashi wako. Sio kwamba nyote mmetaka pamoja, mmepanga na Allah pasinyeshe leo baada ya isha. Wewe mipango yako ilikuwa hivyo, lakini Allah amepanga hivyo, yako ikaja baada ya mipango ya Allah. Ndio maana wanasema masha Allah thumma, kisha shi'ta. Lakini hadithi hii inatupa faida nyingine kwamba haki inakubaliwa hata ikitoka kwenye kinywa cha adui. Na hapa watu wana maneno yao husema kwamba chukua hikma hata kama inatoka kwenye kinywa cha mwenda wazimu. Alhikma dhallatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha, kwamba hikma na busara ndiyo kitu anachokitangia muumini.
Muumini anatanga, anatembea kutafuta hikma. Popote atakapoipata basi anaichukua. Hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafuatwa na Myahudi kwamba nyinyi mna moja mbili tatu. Hakupinga tu kwamba hamna hicho kitu. Dhahiri ikawa kweli hiki kitu kipo, ikawa ni sababu ya kutoa tambi kwamba jamani, msiseme hivi, msiseme hivi. وروى النسائي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم ما شاء الله وشئت. Ibn Abbas anipokea kwamba kuna mtu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah wa shi'ta, Allah kataka na wewe umetaka, ndio maana imekuwa hivi ilivyo, mmetaka pamoja yani. Maneno mabaya haya. Faqal, bwana Mtume akasema aja'altani lillahi niddan, unanifanya mimi kuwa ni mshirika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ma sha Allah wahdahu, sema ma sha Allah, yani hivi ndivyo alivyotaka Allah peke yake. Lakini ikibidi mafundisho yametangulia, thumma shi'ta. Fadalla alhadithani wama jadi ma'nahuma ala man'i qawli ma sha Allah wa shi'ta. Hadithi hizi mbili zinaonyesha kwamba haifai kusema ma sha Allah wa shi'ta wa ma shabahahu min al-alfaz, na lafdhi zinazoshabihiana na lafdhi hii, kama tulivyotoa mfano shukrani kwa Allah na kwako, hii inakuwa ni makosa. Ikibidi shukrani kwa Allah kisha kwako, uonyeshe ama utumie neno ambalo litaonyesha kwamba kuna tofauti baina ya huyu wa kwanza na huyu wa pili. Usitumie kiunganishi ambacho kinaweza kuashiria kwamba wa kwanza na wa pili wote wako sawa katika lile jambo ambalo umelitaja. Masha Allah, Masha Allah, yani hadha masha Allah, ni maneno ambayo tunayatumia, lakini inawezekana maana yake iko mbali, yani hatujui maana yake. Kwa hiyo masha Allah inaweza kufasiriwa kwa maana hadha masha Allah, kwamba hili lilivyo ndivyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana haya maneno tunayatumia vile vile kama kinga ya kumsibu mtu na kijicho. Unapoona khairi katika nafsi yako au kwa mtu mwingine, unasema masha Allah, kuonyesha kwamba umeridhika. Masha Allah, hivi ilivyo ndivyo Allah alivyopangilia, sina kinyongo mimi, sina roho mbaya na mtu. Ndio tafsiri ya kina ya kutumia haya maneno. Kwa hiyo inawezekana tunayasema tu, lakini uhalisia wake na maana yake inawezekana kwa baadhi yetu ilikuwa haitambuliki, na kuna wengine wanakosea katika kutamka mashallah, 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 mashallah. Hii mashallah ya Kiswahili maana yake sijui nini, na maana yake itakuwa mbaya tu. Mashallah, masha Allah, si ndio? Itakuwa hivyo, masha Allah, mashallah, yani Allah ameenda. Ameenda wapi sasa?
Yeye kasdi yake mashaallah ni ile ile ya Kiarabu. Sasa yeye haja kasdi yake insha Allah.
Ndio maana katika kutamka maneno tunatakiwa tuyatamke vizuri ili yasitoe maana ambayo ni tofauti na ile maana halisia iliyokusudiwa. Ma sha Allah. Na kuna maneno ukikosea unaharibu kabisa, kama neno insha Allah. Hata katika kuandika inaandikwa tofauti, hizi maandishi yanakuwa yameachana. In shaa Allah, kunakuwa na maneno matatu, in shaa Allah, yote yanakuwa yameachana. Ukiyachanganya umeharibu. Inshaa ukiandika pamoja alafu Allah peke yake, hiki ni kitu kingine tofauti kabisa, ni matusi tena. Kwamba insha Allah yani ijadullah, ni kama vile Allah naye ni kiumbe amepatikana. Kwa hiyo tuwe makini pia katika kutamka haya maneno, pamoja na kuwa hayapo katika lugha zetu. Inawezekana huu ukawa ni udhuru, lakini mara nyingine inawezekana ni kule kutokujua tu uzito wa neno na kwamba hili neno linatakiwa litamkwe kwa namna gani. Fadalla alhadithani wama jadhi ma'nahuma ala man'i qawli ma sha Allah wa shita wama shabahahu min alalfaz. Kwa hiyo hadithi zinakataza kusema ma sha Allah wa shita na lafdhi zinazoshabihiana na lafdhi hii, kama vile laula Allahu wa anta, lau si Allah na wewe, sema lau si Allah kisha wewe, au mali illa Allah wa anta, sina mimi wa kunusuru wa kunitetea Isipokuwa Allah na wewe. Haya pia ni makosa. Sina wa kunusuru isipokuwa Allah kisha wewe. Lianna al-'atfa bilwawi yaqtadi at-taswiyata baina al-muta'atafaini, kwa sababu kutumia kiunganishi wau wa katika maana zake ni kuonyesha usawa baina ya vitu viwili ulivyoviunganisha. Wa hadha shirku, na huu ni nini? Ni ushirikina. Falwajibu an yu'taf au ya'taf bi thumma. Kwa hiyo wajib kama anataka kuunganisha atumie neno thumma, ambayo Kiswahili ni kisha, si na, na ni wa, kisha ni thumma. Fayaqul ma shaa Allahu thumma shi'ta au thumma shaa fulan, kwamba hichi ndicho tunachotaka Allah kisha na fulani akataka, au laula Allah thumma anta, kama si Allah kisha wewe, au kisha fulani. Mali illa Allah thumma anta, sina mimi wa kunusuri isipokuwa Allah kisha wewe. Lianna al-atfa bi thumma yaqtadi at-tartib wa at-ta'qib, sababu kutumia kiunganishi thumma kina mujibu wa utaratibu na ubaada. Yani thumma ina maana cha kwanza kimetangulia kisha cha pili kikaja baadaye. Wa ta'qib ni kuonyesha kwamba hakuna usawa katika hivi vitu viwili, kuna kilichotangulia na kuna kilichochelewa, yani hivi vitu havishabihiani. Unaposema jaa Muhammadun thumma Hasan, ina maana wameachana katika kuja, amekuja fulani kisha fulani, tofauti na unaposema jaa Muhammadun wa Hasan, amekuja Muhammad na Hasan. Inawezekana wamekuja sawa, au inawezekana huyo ulimtaja wa pili ndio amekuja wa kwanza pia. Sawa sawa. Unaposema amekuja Muhammad na Hasan, lazima awe Muhammad ndio katangulia? Sio lazima, inawezekana Hasan ndio katangulia, lakini wewe kwenye kutaja ukamtaja yule aliyechelewa kuwa ni wa kwanza, tofauti na wanavyosema amekuja Hasan kisha akaja Muhammad. Hii maana yake itakuwa ni lazima Hasan katangulia, Muhammad amekuja baadaye. Labda kama hujui Kiswahili pia unatumia kisha kwa maana isiyokuwa sahihi, lakini maana halisi ni kuonyesha kwamba kuna kuachana. Na unapotumia thumma ina maana anna mashi'ata al-'abdi tati ba'da mashi'ati Allah ta'ala, utashi wa mja huja baada ya utashi wa Allah, la musawiyata laha, sio kwamba utashi wa mja uko sawa na utashi wa Allah, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, wama tashauna illa an yasha Allah, utashi wenu huja pale unapokuja utashi wa Allah. Famashi'atu al-'abdi tabi'atun li mashi'ati Allah ta'ala, utashi wa mja uko chini unafuata utashi wa Allah azza wa jal. Qala fal'abdu wa in kanat lahu mashi'a, mja pamoja na kuwa ana utashi, yani maamuzi ya kufanya kitu, maamuzi ya kupanga kitu, mja na maamuzi hayo, pamoja na kuwa kutaka kitu na kufanya kitu itatokea kama vile alivyopanga yeye, kama Allah amepanga hivyo. Kwa hiyo utashi wake huja baada ya utashi wa Allah, na hatuwezi jua utashi wa Allah mpaka kitokee kitu. Kikishatokea ndio tunajua Allah alipanga hivyo, hata kabla wewe hujapanga. Qala fal'abdu wa in kanat lahu mashia, mja pamoja na kuwa ana utashi, khilafan liljibriya, tofauti na kundi ambalo linaitwa aljabriya. Hili kundi hili linasema mja hana utashi, na hapa duniani anaishi kama vile anarimotiwa tu, pita hivi nenda hivi, hana maamuzi. Kwa hiyo wao wanasema mja halaumiwi kwa maasi ambayo atayafanya, kwa kuwa yeye hana maamuzi, Allah kampangia kila kitu. Kwa hiyo wewe unapooga Allah kapanga uoge, wala hujaamua kuoga. Saizi umekaa kwenye darsa, imetokea tu automatic, wala hujapanga kwamba baada ya maghrib utakaa kwenye darsa. Ndio wanavyosema, na mimi nimekuja hapa imetokea tu, nimeswali hapa bahati mbaya sijui nikaamua tuanzishe darsa. Wao wanasema hivi, ile hali kiuhalisia sote tumepanga. Sasa tulichopanga kikafikiana na kile alichopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo upangaji wa Allah umetutangulia na tulichopanga sisi kikafikiana na alivyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mara nyingine unaweza ukapanga na Allah hajapanga hivyo, ikatokea tofauti. Unasema qaddara Allahu wa mashaa faal, hivi ndivyo alivyopanga Allah Na anachotaka Allah ndio kinatokea, kwa sababu wewe umetaka na Allah anataka, na hakitokei isipokuwa anachotaka Allah azza wa jalla, li'annahu fa'alun lima yurid. Tunamalizia. Famashi'atuhu tabi'atun limashi'ati Allah, utashi wa mja uko chini ya utashi wa Allah. Wala yaqdiru ala an yasha'a shay'an illa idha kana Allahu qad sha'a, na mja hawezi kutaka kitu kikatokea isipokuwa baada ya kuwa Allah tayari amekitaka hicho kitu. Masha Allahu kana man lam yasha wa ma lam yasha lam yakun, khilafan lilqadariyya min almu'tazila wa ghairihim, tofauti na itikadi ya Qadariya. Qadariya hili ni kundi ambalo limekwenda kombo vile vile katika mlango wa qadar. Hum ya'taqiduna anna al-amra unufun. Al-Qadariya kupotea kwao, wao wanaitakidi kwamba Allah hajui kitu mpaka mje akifanye. Yani sasa hivi tutafanya nini baadaye kidogo, je tutaswali isha ama hatutoswali? Allah wala hajui tutakachofanya. Tukiswali ndo anajua, la kumbe walikuwa wamepanga kuswali. Safi sana. Hii ndio itikadi yao Al-Qadariya. Sasa wameitwa hili jina Al-Qadariya kwa sababu wamejinasibisha wao binadamu kwamba ndio wanaopanga, ndio wanaomiliki qadar, ndio maana wakaitwa Al-Qadariya. Na hii itikadi si itikadi sahihi. Alladhina yuthbituna lil'abdi mashi'atu tukhalifu ma aradahu Allah. Qadariya hawa wanamthibitishia mja matashi ambayo yanakwenda kinyume na vile alivyotaka Allah. Yani inawezekana Allah kapanga uswali, wewe ukaamua tu usiswali, alafu Allah ndo akabaini kwamba la, kumbe ilikuwa haiwezekani yule ukuswali isha, na mimi nilikuwa nimempangia swali, basi anafuta ile alichoandika, anathibitisha kile ulichofanya wewe. Huku ni kumvunjia heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaqulun. Allah ametakasika na yote haya ambayo wanayasema na wanayadai. Leo biidhnillahi ta'ala tukomee hapa, ili juma lijalo tuendelee na jambo la tatu ambalo linaingia katika ashirku al-asghar. Wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.